Si hapa karibu peke yake. Na wa sura ya nne alikuwa na sura ya mtu. Sifa ya mtu peke yake kushindana na viumbe yote, mtu ana akili. Na Mungu anataka watu walio na nini? Na akili. Sasa Biblia inasema usiku na mchana walikuwa wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu. Lakini wakiwa wanasema unastahili kupewa utukufu, heshima, shukrani. Biblia inasema wakiwa wanasema hivi, wale wazee 24. Naanza kutafsiri. Kuabudu ina maana tatu. Na ndio sababu ya kwanza tunakuja hapa kanisani. Unisema hauna pesa ya kumpa Mungu. Pesa na dhahabu yote ni mali ya nani? Hauna gari ya kumpa. Vitu yote unaweza kuleta hapa kwa kanisa. Wachungaji wako wamefanya kitu ya maajabu. Mbinguni ni bure. Kwa sababu ni mali yao. Lakini kitu yake peke yake tunampa Mungu. Mungu atafute pesa. Mungu anatafuta tu watu watakaomwabudu katika roho na nini? Biblia inasema tunapoabudu, kuabudu kwetu kunapanda katika kiti ya enzi kama chakula ya harufu ya manukato. Mungu anakula kwetu, Mungu anapata kwetu, Mungu anafaidika kwetu. Ni wakati peke yake tunafanya nini? Tunamwabudu. Na ndio kwambia kosa ibada yote, lakini hapana kukosa ibada ya praise and worship. Na ibada ya kwanza kanisani hapa watu hawezi kukosa kwa sababu wanaweka mwisho, ni praise and worship. Na ndio maana hii team sasa anahitaji kujiseti vizuri, kwa sababu kama tukuabudu, nisikilize, Mungu anashuka tu wakati watu wako wanafanya nini? Na kama Mungu hatashuka, kwa hivyo hata kwa mahubiri Mungu hayuko. Kama tunataka kumuona Mungu anashuka, itategemea kiasi gani watu watafanya nini? Wanamwabudu. Sasa kipindi ya kuabudu ni kipindi inatengenezwa maalum, kwa sababu tunataka Bwana afanye nini? Ashuke. Akishuka magonjwa yanafanya nini? Inaondoka. Akishuka ugomvi wa ndoa unafanya nini? Unatoroka. Akishuka ukosefu wa kazi unafanya nini? Unatoroka. Hatutaki kuwa na ibada kavu yenye Mungu akushuka, lakini kama tunataka Mungu ashuke, inategemea na kiasi gani tutakuabudu. Sasa baada ya kwanza ya kuabudu, Biblia inasema hao wenye uhai walipokuwa wanafanya wanasema mtakatifu, mtakatifu. Biblia inasema wazee 24 wale wana sifa kuwa number 1. Unajua dunia ukiwa number 1 unaringa, unajua uko special. Hata kwa watu wa dunia wanaitwa mastar. Uko unanielewa? Lakini Biblia inasema kitu ya kwanza wakavua taji ya taji, ni kusema heshima mtu amepata hapa duniani. Na ukiingia na heshima yako ndani ya kanisa, hautakuwa baraka ndani ya kanisa. Nje ya kanisa wewe ni tajiri, tunakubali. Lakini ndani ya kanisa tajiri namba 1 ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kabla niingie ndani ya kanisa navua heshima yangu ya utajiri. Nje ya kanisa wewe ni msomi, wewe ni daktari, wewe ni engineer, wewe ni pilot, tunakubali. Lakini ndani ya kanisa msomi namba 1 ni Yesu Kristo pekee. Nje ya kanisa wewe ni maskini, hauna kitu, hoi hoi, wa kutupwa. Lakini ndani ya kanisa maskini namba 1 ni Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema alibeba umaskini wetu wote. Ukiingia ndani ya kanisa na heshima yako, hautakuwa baraka ndani ya kanisa. Lakini kabla ya kuingia ndani ya kanisa, ukivua heshima yako nje ya kanisa, utakuwa baraka ndani ya kanisa. Nakumbuka kijana mmoja tulimpokea 92. Walikuwa likizo kwa chuo. Na walipokuwa likizo ni mhubiri. Akafika kanisani. Lakini kwa wakati huo tulipokea askofu. Na askofu ndio alikuwa ofisini, lakini mimi nilikuwa hospitali nikiwa natibiwa. Kijana akasema anataka apewe nafasi ya kuhubiri. Sisi hatukatalie mtu, hatukubalie mtu. Lakini mfumo sisi tunaelekea kanisa, hatujue nani ametumwa na Mungu na hatujue nani ametumwa na shetani. Uko na nielewa? Sasa sisi tunaweka, tuna utaratibu Jumatatu yote tunakuwa na mafundisho ya watumishi. Sasa mgeni wote akija, sisi tunawaambia kuna ibada Jumatatu. Sasa tunakuwa Kumpimia kama ni sawa, kama atafanya vituko afanyie vituko yake kwa watumishi wa nani? Naishia hapo. Tukiona ni wa vituko tunamwambia tuna program ya miezi 6, subiri tutakupanga nacho. Na tukimwona iko baraka tutampangia mkutano. Sasa askofu akamwambia kuja, tuna ibada ya Jumatano. Akamwambia kama ni ya watumishi. Akaja Jumatano. Sasa wakamuuliza. Kwa hivyo askofu ndio akampanga, lakini mimi sina pasa, mchungaji wa kanisa sasa alikuwa hospitali. Akamuuliza utahubiri na lugha gani? Sasa mimi nimesoma, niko chuo mwaka wa pili, tachichi na Kizungu, kwa hiyo atachichi na French. Sasa Bishop akaambia dokta, simtafsiri. Basi ikapita. Sasa Bwana Yesu asifiwe kwa French. Mimi nasema kwa Lingala ni kama Kiswahili na Kiingereza. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Naambia sasa Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, naambia sema hivi. Anasema hivi, anasema. Aliposema mara ile nasema, akageukia mkutano akasema, huyu mtu inaonekana hakusoma, hatafsiri vile mimi naongea. Akaanza kuniaibisha mbele ya washirika wangu. Sasa akaendelea. Sasa wewe nahitaji nikuombee wewe, umesoma kabisa wewe. Askofu alipoona naibishwa, askofu akasimama. Akasema hata tumefanya makosa. Hawa watu wote huko nawafundisha hapa wamesoma, wanaelewa French. Wewe hubiri peke yake. Askofu akaniokoa, lakini wale wote hawaelewi French. Kisha mkutano askofu akapenda kumfunza. Ukiingia kanisa na heshima yako hautakuwa baraka. Nje ya kanisa we ni fulani, lakini ndani ya kanisa fulani peke yake ni Yesu Kristo Mnazareti.